Lakini Biblia inasema, Mfalme Daudi anasema, ingieni marangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kumbe ukiingia ndani ya marango ya Mungu kwa kusifu, halafu zile sifa ukaziongezea na shukrani, my dear, hautakuwa mtu wa kawaida. Kati ya wafalme ambao Mungu anajivunia waliowahi kushinda vita zote ni Daudi. Na Daudi alijua siri hii ya kumshukuru Mungu. Alijua siri hii ya kumsifu Mungu. Wengi tukiwa na mahitaji tutafunga tatu kavu, tutafunga 21, tutafunga siku 40. Lakini ni wachache ambao Mungu akikutendea utafunga tatu kavu kwa ajili ya shukrani. Lakini mimi siku zote ninasema kwa kiwango kile kile ulichomtafuta Mungu wakati wa uhitaji, kiwango hicho hicho tafute Mungu akikujibu kwa ajili ya shukrani. Mungu atakupeleka viwango vingine. Tunaenda kujifunza habari za Paulo na Sila. Sura ile ya 16 kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari ule wa 23 au tuanze 22. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22, Matendo 16. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Kwa alivyoponya yule mtu, makadhi wakaamuru wavuliwe nguo, wakapigwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, wakamuru mlinzi wa gereza afanyeje? Sio kidogo, si ndio? Ili wasifanyeje? Wasitoroke. Na yeye alipopita agizo amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani. Yaani labda hapa katikati ndio chumba wanakaa wafungwa, alafu akatafuta kingine cha ndani akawasondeka kule, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Kristo endelea. Huyu mlinzi alitamani kujua afanye nini ili awe kama akina Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, nimwambie mwamini Bwana Yesu. Mstari wa 33, akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Father, in the name of Jesus, thank you for this wonderful moment you have given us, O Lord. We are ready to receive from you. Mimi napungua Bwana, ili wewe uzidi. Lile neno ambalo natamani watoto wako wakapokee, na mimi nikiwa mmoja wao, tuko tayari kulipokea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sema na kila nafsi iliyopondeka, kila nafsi iliyopigwa, kila nafsi iliyokata tamaa, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Natamani tujifunze mambo machache katika habari ya huyu Paulo na Sila.